Invite anybody who wants to heckle aseme kwanza, ndio mimi nikisema ukuwe umenyamaza. I don't want ati ungoje niongee ndio upate ya kusema. Does anyone have something to say? Usipate material nikiongea. Sawa sawa. Otherwise I will show you what Hitler Adolf used to do. Hitler Adolf knew that there were hecklers. So if you heckle me, unaharibu content yangu. I come here to make money. Tuko sawa? I'm here to make money. And when you heckle, content yangu inakosa kwenda. So I'll deal with you kwa sababu unataka mtoto wangu akae na njaa. Yes, I have a kid. Now he has to eat. And it is only through content that he can get.
The floor is open.
Wewe na wewe unatoka mahali umetoka ati ndio ukuje kuniheckle, hapana. Na nikianza na nani huyo amesema hivyo? I deal with you. Sitaki ujinga. Okay. During the past 3 days, I was with one of the president's men, the powers behind the powers. Wale watu wanaamushaga Ruto saa 8 ya usiku, wanaenda wanaingia hapo ndani, wanamuamusha, wanamwambia mzee, mambo ni mabaya. And I learned a few lessons from him. Would you like me to share? Would you like me to share? Asante. Before I share that, let me speak about the, sasa without trying to create content, about generally mambo ya kukufia kwa cell. Hakuna mtu anafurahia hiyo. But as the government has done certain things ambazo they are the first ever. Wamevuta, wamesimamisha polisi wote ambao walikuwa hapa Central. That is a good first step. Ndio polisi waone ya kwamba there are consequences. Hata yule alikuwa kwa OB, hata OCS, hata deputy OCS amesimamishwa kazi. Tuko pamoja? That is a good one step. Kwa sababu even me, even if I support the government, I don't see ya kwamba ni vizuri mtu akufie kwa cell. The police cell is the most safe place you can go. Tuko pamoja? I don't support that when you are in a police cell, you are not safe. Hello? Hata mimi nimeshawahi enda jela kwa sababu ya kutetea haki za watu. Okay? Wengi mnanijua kabla sijaanza hii content creation, na nilienda Industrial Area prison. Hawa akina hawa wengine akina Boni na nani wanadanganya. Boni hajawahi enda jela. Mimi nilienda jela Industrial Area na nikakaa State House. By the way, Industrial Area imegawanywa mara tatu. Kuna kwa Mahuru, hiyo ni L na K. Tuko pamoja? J, K, kuna kuwaga na L. L si ya matajiri, L ni ya mamidi, watu wenye wamejipanga lakini wanawekaga mattress chini. Huyo anajua. Alafu State House unaweza enda huko State House B, Block B, ama mimi nilikuwa D4. D4 ni hospitali, si ndio? Unaona najua nini prison. Na mimi nilienda huko, sikuenda huko kama mwizi, nilienda huko kwa sababu ya kupigana na corruption. So when this guy anaongea hapa akiwa mlevi, anaongea kuhusu kwenda, he doesn't know what he's speaking about, na sijawahi muona kwa maandamano, na amefukuzwa pale na ma-Gen Z. Be very careful whom you are talking to. Hawa ni ma NIS. You are informing these are government informers. Na unaona wameandamana na nani na nani na nani. Mimi ni mtu wa bunge la mwananchi. Before I become whatever you think I am, I am a member of bunge la mwananchi. Na sisi tukuwa bunge la mwananchi, sisi wote ni kitu kimoja kwanza. Okay? You are a member of my family, Mr. Speaker. Kibelenge is a member of my family. Hata Nganga, kila mtu. Kwa hivyo ni lazima kwanza tukae pamoja, Ndio baadaye tuanze kukua katika vyama. The government should be responsible. Na huyo jamaa mwenye ameambiwa amekufa, mimi I will be the first to investigate, nijue ni nini, and I will bring here a report. And something else I might tell the president directly. Mimi ni mtu ambaye ninafikia rais wa Kenya. This weekend I spent with Oscar Sudi at his invitation. Na aliponipigia simu nikiwa hapa Accra Road, mimi nilimwambia atume tiketi ya ndege. Halo? Hata wewe ukipigia simu na mtu mkubwa, mwambie alete tiketi ya ndege. Don't be too eager. Walipotuma tiketi ya ndege, nikawaambia nitumieni risiti ya hotel 5 star. Sitaki kuishi kwako, mimi sio bibi yako. Wakatuma. Walipotuma nikawaambia tuma deposit ya ile pesa unaenda kunipea. Mimi siongeagi bure. Usikae enda mahali uongee bure, watu watakuchukua ovyo ovyo. Okay? Wakatuma half a million. Muliona ile kagari nilinunua? Hapo hapo. Nimekataa kukuja nako hapa kwa sababu naogopa magoons. Kama mnaniheko, gari yangu ndio itakuwa safe. Nilinunua hapo mlikaona kwa social media. Sawa sawa. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuongea hivi. 3 lessons I learned from Oscar Sudi. Mnaweza taka kusikia? Number 1, the people behind power are not lazy. Hata Yesu, even Jesus did not work with idle people. Let me tell you a secret. Do you know the president of Bunge la Mwananchi? Frank. Frank alikuwa mtu wangu wa mkono. Ni ukweli ama ni uongo? He used to be my security. Yeye ndio ukinipiga Frank alikuwa anakupiga. He used to be my security. Kabisa. But there is one thing I liked about Frank. Frank alikuwa ananiamsha saa 11:30 nikiwa pale Care Guest House. So I learned one lesson, even when I was working for the cousin of the president, Mr. Gadesha. Rich people wake up extremely early and they work very, very hard, including me. Sasa ni kweli, na wengi wananiuliza ati kwa nini navaa kiatu kama hii. Hii kiatu navaa kwa sababu niko na clot. Otherwise ningepiga luku mbaya sana. Hauwezi toka mahali nimetoka na uvae vibaya. So I was saying this, nilikuwa nataka kusema hivi. My message today, which is very short, 2 minutes, Mr. Speaker, is to the Kikuyu of Central, of Rift Valley Province. Wakikuyu! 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 Rekei ndimwire, wachani niwaambie. Wewe Mkikuyu ambao uko Eldoret, ujue ya kwamba interest zako na ule Mkikuyu yuko Nyeri, they are not the same. Why? Kwa sababu wewe uko kwa enyewe. Eldoret ni kwa Wakalenjin. Alo? Usiwahi danganywa ni mtu ati umenunua shamba. Tuko pamoja? Wachani niwaambie. I want to tell you.
Wewe member, waje ongee. Waje time ongee, kazi yake. Tulia, tulia. Order. Yeye ongea ni hapa. Tulia. Waje ongee na
Pamoja. Hiyo inamaanisha mnasikiliza. That means you are listening. Nina withdraw na wewe sio Mkikuyu. Wewe ni Mkikuyu. Ndige apologize kwa mood. I have no apology to make at all. Na kuapologize na wewe ni Jaluo na mimi ni Kikuyu. Mimi ni Mkikuyu wa Rift Valley. Okay. Umbwa wewe. Okay? Kaa chini.
Wewe mnakuja kuongea na machamba na.
Jaribu. Jaribu.
Order member.
Umbwa wewe.
Kama mnakuja kuongea.
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya.
Tulia.
Wewe ni malaya.
Wewe tulia wewe.
Kwenda huko. Kwenda huko. Kwenda huko. Siko kwa kamera. Si ujaribu. Ujaribu. Ndakufuata mpaka chini ya bedroom. Wewe. Wewe. I'm not sitting down. Mimi ni original member of Bunge la Mwananchi. One of the founders. Siwezi kugoagoa juu ya wewe. Wewe ni inzi kwangu. Namaliza. I continue with my speech. I'm not winding up. I'm not winding. I have my minutes. And I gave an opportunity to anybody who wants to heckle. Aongee. If you have content, come and speak. Don't wait for me to react. I'm not apologizing to anybody. Under any circumstance. Yeah. Under any circumstance.
Harambee! Harambee! Harambee!
Asante.
Sasa tumesema aje? Tumempea chance aongea, withdraw your remark, aendelee, alafu ape mwingine. Basi apewe dakika 2 alafu atafikiria, lakini withdraw.
By a show of hand, how many people want me to speak? Wale wanataka niongee. Wale wanataka niendelee kuongea, inua mkono juu.
Kaa chini kidogo wapoe. Kidogo tu wapoe. Kaa chini kidogo tu wapoe. Nitakupisha. Kidogo tu. Kaa chini.
Toki.
Kaa chini.
Toki. Toki. Jaribu. Jaribu.
Oscar, acha tu.
Jaribu. Jaribu
Oscar, acha.
Jaribu.
Pole pole. Kaa chini tu pole pole wapoe.
Jaribu.
Wachana na yeye.
Jaribu.
Wewe mtoto jamani, mlemavu.
Malaya wewe. Hebu toka. Jaribu.
Sawa.
Unasemaga unajua una nini?
Gitonga.
Si hao wengine wameongea, mbona mimi nisiongee?
Ungesema aje nime withdraw hiyo remark?
Si withdraw.
Sawa, wacha wageni
Siwezi withdraw.
Wacha tu wacool down.
Eh?
Tulia tu kidogo.
Lakini I cannot withdraw my statement. I will help myself down. Ni kuoneshana kitu nimesema in a point.
You will come.
Eh?
Relax.
Lete. Oh. Jaribu tu.
Ndio inaonyeshana.
Harambee! Harambee!